Yes, ni E-News kubwa kuliko of course. Niko zangu hapa kwenye mchongo, nimeambiwa Mafia alikuwa na tafrija. Hapa Chipaka, hapa Mafia, suti ni nyingi. Ni aje?
Bwana poa kama kawa.
Wema.
Kwema.
Chipaka on the beat.
Kama kawa kaka.
Fiti.
Fresh kabisa.
Bana, mchongo ni nini? Mimi nilikuwa napita zangu nikaambiwa hapa pana tafrija.
Bwana, inaitwa The Reveal ya Mainstream Music. Mainstream Music ni lebo yangu. So hii ni The Reveal. Ya, huko ndani kuna vitu vingi ambavyo watu watajionea.
Kwa unaenda kama CEO.
Naenda kama CEO.
Unasaini wasanii wangapi sasa? Ina msanii au bado haina msanii?
Tayari ina wasanii, lakini tutaweka rasmi namna utambulishaji wa wasanii. So huko ndani kuna mambo ambayo yatanyooka, watu wataelewa.
Na last time nimefanya interview na Chidi akaniambia kwa Tanzania lebo pekee ambayo anaona inaweza ikakuza mziki ni WCB. Kwingine kote alikopita ameona kama vitu haviko sawa. Wewe unakuja pia ukiwa kama mmiliki wa lebo sasa hivi utaweka wasanii, watu wanapewa magari afu kumbe wasanii sio ya kwao, mnakuwa mnawaua.
Unajua nikwambie kitu? Mimi ni mwanadamu, alafu hii ni Tanzania. Tanzania ina sheria zake na ina uhuru wake. Kama nyinyi mna uhuru wa vyombo vya habari. So kila mtu ana umiliki wa mdomo wake na sauti yake. Anaweza kushauri na kusema chochote, hatumzuii. So yuko sawa kwa upande wake. Kwa upande wangu mimi kuna namna ambavyo naona kwamba hata mimi naweza kufanya kitu. Yeah.
Imetokea mitikasi hapa kati. Harmonize nakumbuka aliwahi kuhusishwa kudate na msanii wake. Diamond pia this time anahusishwa kudate na msanii wake. Namzungumzia Anjella pamoja na Zuchu. Taarifa za chini chini niliona pia ukiwa na support ngoma ya Milnanasi. Sitaki kuzungumza kama ni msanii wako au sio msanii wako. Watu wana mashaka, wamiliki wa lebo hawa wasanii wenu wa kike mnang'oa wenyewe.
Sio kweli. Mimi napenda tu kusupport talent kama ambavyo na support watoto wa kiume. So mtu yote mwenye kitu kizuri mimi napenda kumsupport. Yeah.
Chipaka vipi, bosi wako upo kwenye lebo au?
Eh?
Na wewe upo kwenye lebo? Yeah.
Mimi nimesimama kama producer wa mainstream.
Eh bana, lolote la kuambia washikaji zako ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zako, umetoa hit song kibao.
Bwana, mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport. Na leo hapa tuko na jambo The Reveal ya Mainstream Music. So Mainstream Music naenda kutengeneza kitu ambacho ni academy. Nitakuwa na vijana, ma producers, nitakuwa na waandishi, nitakuwa na wasanii mbalimbali. Yaani nitakuwa na ni kama academy fulani kwa ajili ya kutengeneza watu wa muziki. Yeah.
Bana, big time man.